And I believe that he can be with us for this entire week, this entire series of meetings.
Na ninaamini atakuwa nasi kwa juma hili lote la mkutano na semina.
Oh, that our motives are correct, that we are here to be pleasing in the eyes of God.
Na shauku zetu ziwe sahihi kwamba tumekuja hapa kumpendeza yeye peke yake.
Not a show of the flesh,
Sio maonyesho ya kimwili,
but that our hearts are laid bare, our hearts are open,
kwamba mioyo yetu iwe wazi kwake
and we respond to him.
na tuitikie kwake.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Oh, God is good.
Mungu ni mwema.
Amen.
Amen.
Well, we are considering the gates of Jerusalem.
Tunaendelea kutazama yale malango ya Yerusalemu.
We're taking the study from Nehemiah chapter 3.
Tumechukua fundisho hili kutoka kwenye Nehemia sura ya 3.
And in a spiritual sense, these gates, the truths that are with them, need to be in our lives, need to be restored in our lives.
Kuna maana ya kiroho kwenye fundisho hili kwamba haya malango ya kiroho yanapaswa pia yarejeshwe kwenye maisha yetu ya kiroho na ya kimwili.
So we come now to Nehemiah chapter 3 and verse 6.
Sasa tunaelekea katika Nehemia sura ya 3 mstari wa 6.
And we are now considering the old gate.
Sasa tunatazama lile lango la kale. Nehemia sura ya 3 mstari wa 6, tupo tunaangalia lango la kale, lango la kale. Na lango la kale wakalifanyiza Yoyada mwana Pasea na Meshulamu mwana Bosedea, wakazitia boriti zake, wakaisimamisha milango yake na vyuma vyake na makomeo yake.
So the old gate.
Maana ya kiroho ni kurejesha yale mambo ya zamani ama mambo ya kale.
I want to talk about that with you.
Nataka nizungumze nawe kwenye hilo eneo.
But we have to have a balance.
Lakini pia tunapaswa kuwa na mizani inayolingana.
With truth, with the Word of God, with so many things in our lives, we must have a balance.
Najua kweli ya Mungu kwenye maisha yetu inakuwa na maana nyingi, hivyo lazima tuwe na mizani inayolingana.
We are here at the old gate.
Tupo hapa katika lango la kale.
And so we'll be looking at restoring the old.
Sasa tunatazama kurejesha ya kale.
And yet, I need to say,
Na hapo nataka niseme,
God is doing new things.
ndiyo Mungu anafanya mambo mapya,
And we want him to bring new souls into the kingdom.
na pia tunataka tuzilete ama tuzirejeshe nafsi mpya kwenye ufalme wa Mungu.
Someone once said about revival,
Na mtu mmoja alizungumzia kuhusu uamsho.
the greatest rejectors of revival
Kizuizi kikubwa cha uamsho
are those that were in the last revival.
ni wale waliokuwa kwenye uamsho wa zamani.
Now, why would they say that?
Kwa nini wanasema hivi?
Because last revival,
Kwa sababu uamsho wa kale,
God did this, he moved like this, dot, dot, dot.
Mungu alifanya hivi, alitembea namna hii, alifanya hiki na hiki.
But when he comes and moves another time,
Na anapokuja na kutembea kwa wakati mwingine,
almost always it is not carbon copy, it is different.
sio tu ni kukopi na kupesi, anakuja kwa namna ya tofauti.
Our God is a God who does new things.
Mungu wetu ni Mungu anayetenda mambo mapya.
And most last one.
Na kwa namna hiyo hiyo hata uamsho unaokuja hautakuwa sawa na ule uliopita.
This is why Jesus tells us about wineskins.
Ndivyo Yesu alivyozungumza kuhusu kiriba kipya.
And there are days they would keep the wine in the skin of an animal.
Kiriba, wanatengeneza kiriba kwa ngozi ya mnyama.
And when you take the skin off the animal,
Unapotoa ile ngozi ya mnyama
it's flexible, it's stretchy.
inakuwa ni laini laini, inavutika.
And when you put the new wine in,
Na unapoweka mvinyo mpya ndani yake,
as it begins to ferment and the gases expand,
Inaanza kujaa na gesi linaruka na mambo mapya.
But what happens over time,
Na nini kilichotokea? Kwa muda mwingi hiyo ngozi inakuwa ngumu.
that skin becomes very hard. It loses that stretchable, soft flexibility.
Inakuwa ngumu kuivuta na kuitanua namna hiyo.
So if you leave it like that,
Kama unaishi kwa namna hiyo
and then put new wine again in that,
na ukaweka mvinyo mpya kwenye hicho kiriba cha zamani ambacho kimekuwa kigumu,
the pressure, when the gases begin to ferment, it will just crack the wineskin, it will explode the skin, ruin the skin, the wine will run out onto the ground, and the wine is lost.
ule ujazo wa mvinyo na ile gesi ndani ya mvinyo, kwa kuwa kile kiriba kimekuwa kigumu kikuukuu, kitapasuka na kupoteza ile mvinyo.
In Scripture, wine can typify revival.
Katika maandiko mvinyo inaweza ikalinganishwa na uamsho.
And that's why Jesus was saying,
Na ndiyo maana Yesu alisema
if we are like hard wineskins,
kama tutakuwa kama kiriba kigumu ama ngozi ngumu,
we have put God in a box.
tutakuwa tumemweka Mungu ndani ya boksi.
This is how God is. This is what he's going to do. This is what he did. And therefore, I know what he is will do.
Hivi ndivyo Mungu alivyofanya, najua Mungu atafanya hivi na atafanya hiki na hiki.
No.
Hapana.
God is not limited.
Mungu hana mipaka.
He can do what he wants to do.
Aweza kufanya anachotaka kukifanya. Mungu anataka afanye mambo mapya hapa Itale.
He wants to bring new souls into the kingdom.
Anataka alete nafsi mpya kwenye ufalme.
And yet we need to remember the old truth.
Lakini pamoja na hayo tunapaswa kukumbuka zile kweli za kale.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
In Acts chapter 2, verses 41 and 42,
Kwenye Matendo sura ya 2 mstari wa 41 na 42,
the church was growing. People were being added. God was doing something new.
kanisa lilikuwa linaongezeka na watu wanaokolewa. Mungu alikuwa akifanya mambo mapya.
And as we read these verses, it also says that the church continued.
Tunaposoma maandiko haya,
It means they had been doing something and they continued. Continuing means you're going from what you have been doing and you remain in that way.
maandiko yanasema kanisa liliendelea. Maana ya neno liliendelea, ina maana kuna mambo ambayo yalianza na kanisa na yakawa yanaendelea. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41 na 42. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
So we have new and old. New souls are being added. There's revival, but they are continuing in some very foundational things.
Kwa tuna mambo ya zamani na mapya. Kanisa lilikuwa limepokea uamsho, wale watu wa kale wa zamani wakawa wanapokea nafsi mpya ambazo zinaingia ndani ya kanisa.
They continued in the apostles' teaching.
Waliendelea katika fundisho la mitume.
Where did the apostles get their teaching?
Mitume walipata wapi ili fundisho?
They got it from Jesus Christ, the Son of God.
Walipata kutoka kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Jesus came, he started, he opened up, shall I say, the new covenant for us.
Yesu alikuja na akalifungua lile agano jipya kwa ajili yetu, na akawafundisha hawa watu,
And he trained these men. And from that, he built the church.
na kutokea hapo akajenga kanisa.
Now, as the church is growing and we read these verses, 3,000 souls are being added, there's great revival.
Na kanisa liliongezeka. Tunaposoma katika mistari hii tunaona kwamba nafsi 3,000 ziliweza kuokolewa na kuongezeka ndani ya kanisa.
They didn't say, well, time's moving on, let's do something new. No, they continued in the doctrine that was handed down from that to them from Jesus Christ.
Na hawakusema kwamba sasa kwa kuwa tupo kwenye mazingira haya tufanye mambo mapya. Hapana, waliendeleza kile ambacho Yesu alikianzisha.
Hallelujah.
Haleluya!
It also says that they continued to fellowship.
Na inasema kwamba walidumu katika ushirika.
There are some Christians that they think, well, I don't need to go to church. I'll be a Christian. I'll stay home. It's like they cut themselves off from fellowship.
Kuna Wakristo ambao wenyewe wanasema mimi ni Mkristo, nitabakia tu nyumbani, siendi kanisani. Wanajitenganisha wenyewe na ushirika.
I don't want to go to church because church has problems.
Sitaki kwenda kanisani kwa kuwa kanisa na matatizo.
Does church have problems?
Je, kanisa na matatizo?
Yes, it does.
Ndiyo, yapo.
I would rather go to church with God's people with that problem, those problems. I would rather be there with those problems
Nitakuwa tayari kwenda kwenye kanisa hilo lenye matatizo pamoja na watu ambao na matatizo.
than being home by myself.
Na kwa namna hiyo acha nibakie nyumbani mwenyewe.
That is not scriptural.
Hilo sio kimaandiko.
When I get with brothers and sisters in Christ,
Ninapokutana na wadada na wakaka ndani ya Kristo, tunaomba pamoja, tunaabudu pamoja, tunasikia neno la Mungu kwa pamoja,
we pray together, we worship together, listen to the word together. And there's an exchange, there's a fellowship.
na kuna kuwa na kubadilishana ule ushirika.
Do we have problems in church?
Je, kuna matatizo ndani ya kanisa?
Yes, we do.
Ndiyo, yapo.
But it's better to be with the people of God,
Lakini ni vema kuwa na watu wa Mungu, kuwa na ushirika badala ya kuwa mwenyewe peke yako umejitenga.
fellowshipping, than to be off by yourself. In that case, those people by themselves, it's like they're an island. They're all by themselves.
Na hao watu wa namna hiyo wanakuwa kama wako kwenye kisiwa tu wenyewe peke yao huko,
And you grow very stale and stagnant.
na wanabakia kama wamedumaa.
And you cut off the fellowship, the new things that God is wanting to transfer into your life.
Unajitenganisha na ushirika na unakosa mambo mapya ambayo Mungu anayaleta ndani ya lile kanisa.
Amen.
Amen.
It says that they continued in breaking of bread. They were taking communion.
Inasema waliendelea kumega mkate, walikuwa wakishiriki meza ya Bwana.
Taking communion. Someone recently said to me,
Najua mtu fulani hivi karibuni alisema nami,
the reason that they don't take communion so much in Tanzania
sababu ya watu hapa Tanzania kutoshiriki meza ya Bwana mara kwa mara,
is because that verse says if you do it and you do it, there's sin in your life, you're not right. You could drink damnation. You could die.
na anasema kwamba wanaogopa kufanya ushirika wa meza ya Bwana mara kwa mara kwa sababu maisha ya mtu ambaye ana dhambi anaposhiriki basi atakufa haraka. Yes.
And they were serious.
Na anaongea kwa kumaanisha.
I said, what?
Nikasema nini?
Yeah, it's true.
Ni kweli, lakini jambo jema ni hili hapa.
But the best thing is this. Make sure things are right in your life.
Hakikisha mambo yako sawa kwenye maisha yako ili usiwe na hofu ya kushiriki meza ya Bwana.
And take the communion.
Na shiriki meza ya Bwana.
Huh. Okay. The last thing, they continued in times of prayer.
Na jambo jingine la mwisho, waliendelea kusali, kuwa na muda wa maombi.
Tupo pamoja?
Tupo pamoja.
Amen.
Are we together?
Yes. God does new things,
Mungu anafanya mambo mapya,
but we also need the old doctrine, the old standards, the old truths that do not change.
lakini pia tunahitaji kweli ya zamani, viwango vile vya zamani tunavihitaji, vitu ambavyo havibadiliki.
Amen.
I am going to Jeremiah chapter 6,
Naenda kwenye Yeremia sura ya 6 mstari wa 16.
verse 16. And when we look at this verse, the point I'm considering with you
Tunapotazama mstari huu, jambo ninalotazama pamoja nawe, rejesha.
is to restore. Oh, hallelujah.
Oh, haleluya. Haleluya. Yeremia sura ya 6 mstari wa 16. Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema.
So it's like you're standing at a crossroads. You could go to the left, you could go to the right, you could turn back, you could go forward. You have a decision to make. You need to know which way to go.
Ni sawa na mtu aliyesema katika njia panda, kaenda mbele ukaenda nyuma, uko katikati mahali hapa.
Now, I know different translations say things slightly different. I don't know if...
Kwa namna tofauti, lakini sijajua kwenye Kiswahili inasemaje.
But in the English translation that I have here in my notes, it says, like haphazardly, just kind of stumbling through life. But we're walking with purpose. We get to a crossroads and we stand and we look.
Ndio, unaweza kuwa unatembea kwa namna hiyo kwenye maisha yako, unakuwa na vikwazo mbalimbali vya kukuzuilia, lakini unatakiwa uende kwenye njia panda yenye pande nne na usimame hapo na utazame na utembee kwenye hiyo njia njema.
Oh. Proverbs tells us there is a way that
Mithali nasema nasi Ipo njia ionekanayo kuwa nzuri ama njema machoni pa mtu,
But the end of that way will lead to death.
lakini mwisho wa njia hiyo hutupeleka mautini.
But Jeremiah 6:16 says,
Lakini Yeremia 6:16 inasema
we are walking with purpose in our life,
tunatembea katika kusudi kwenye maisha yetu, maisha ya kiroho,
our spiritual life, and we come to crossroads, and we look, and we ask God, oh, which way is your way?
na tunafika katika njia panda, na tunatazama na tunamuuliza Bwana, ipi iliyo njia yako Bwana?
Which pathway has your blessing on it?
Njia gani ambayo ina baraka za kwangu?
The old way, the way that you have already established.
Njia ya kale, mahali njia ambayo tayari ulikwisha ianzisha,
And that is the good way.
na hiyo ni njia njema,
It's not according to our eyesight.
sio tu kwa mujibu wa macho yetu, mitazamo yetu.
Many people in Scripture, many different ones in Scripture,
Kuna maonyo mengi kwenye maandiko.
they would choose inheritance, or they would choose land, or they would choose something according to the flesh, according to how it looked in the natural.
Wale ambao walikuwa wakitazama mambo kwa macho yao wakachagua huku, wakachagua huku, sababu walikuwa wanaongozwa na nafsi zao,
And the blessing of God was not there.
na baraka za Mungu hazikuambatana na wao.
When Abraham and Lot had to separate,
Wakati Ibrahim na Lutu walipotengana,
it says that Lot lifted up his eyes. He said, oh, there's good grass there. I have cattle. I'm going there.
Lutu aliinua macho yake akatazama, akaona bonde ambalo limejaa manyasi zuri, Sodoma na Gomora, lile eneo ambalo lilikuwa na uovu, na hukumu ya Mungu ikaja.
And a wicked, wicked place. And God's judgment came. Lot escapes. He escapes with his wife and daughters.
Lutu aliondoka pamoja na mke na watoto mabintize,
And his wife looks back, becomes a pillar of salt.
na mkewe aligeuka akawa nguzo ya chumvi.
Was it worth living in that place that looked so good in the natural? No, he lost everything.
Je, ilikuwa ni njema kuwa kwenye eneo ambalo kwa macho ya nyama lilikuwa linaonekana zuri sana, lakini mwishowe lilikuwa na uharibifu?
And I know spiritually my wife wants to make decisions, say this looks good, and it cost me everything. It cost me my family. It cost me my inheritance.
Na katika maisha ya kiroho huwa natazama na kujiuliza kwamba hii njia, je, ni njia njema ama itanigharimu mimi na familia yangu, mimi na maisha yangu?
I want to stand and ask,
Nataka nisimame na kuuliza Mungu, ziko wapi njia zako?
God, where is your way? The way you have established.
Njia ambayo wewe umeianzisha.
I want to have a restoration of the old truths of the Word of God.
Jambo linalofuata ni kurejesha kweli za kale za neno la Mungu.
Restoration of the old truths of the Word of God.
Kurejesha kweli ya kale ya neno la Mungu.
Let's read Matthew 13:52.
Tusome Mathayo sura 13 mstari wa 52. Mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Nirudie kusoma. Alikuwa akizungumza na wafuasi wake,
He's talking to you and I.
na anazungumza na wewe na mimi.
And he says every teacher, this is somebody who has studied out the truth and they have prepared it. They're ready to share it with someone else.
Anasema kila mwalimu ni yule ambaye amejifunza na yupo tayari kushirikisha mwingine lile fundisho alilonalo.
And when we learn about God's kingdom,
Na tunapojifunza kuhusu ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu,
as we study, we get new things.
tunapojifunza tunapata mambo mapya.
There's understanding that I have today I did not have 2-3 years ago.
Kiwango nilicho nacho leo sikuwa nacho miaka 3 iliyopita.
And so God wants us to dig into His Word.
Hivyo Mungu anataka tuchimbe katika neno lake,
And He wants to show us new things.
na anataka tuonyeshe mambo mapya.
And he likens, he's making a comparison to someone who is studying and digging well,
Analinganisha na mtu ambaye anajifunza na kuchimba vizuri neno la Mungu,
of someone who owns a house or he owns an estate.
na mtu fulani anayemiliki nyumba, anamiliki kwenye mji fulani,
And he says he has new things.
na anasema ana vitu vipya.
If you're in business, maybe you've traded, you've bought, you've sold, you have new things.
Hata kama unafanya biashara ndani ya duka lako, unanunua vitu na kuingiza vitu vipya kwenye duka lako.
But if you're If you have wealth, then maybe you have some antique things that they're worth something, they're valuable, but they're old things. You have new things and old things.
Lakini pia kama wewe ni mtu uliyefanikiwa, ni tajiri, unakuwa na vile vitu vya zamani na vitu vipya kwenye nyumba yako.
If the Holy Spirit is bringing a new doctrine, a new teaching, we bring out the new with the old.
Na ya zamani na mambo ya kale, ndivyo maandiko yanavyosema. Kurejesha kweli ya Mungu ya zamani. Naotaka mambo ya kizazi kipya, mambo haya ya .com, mambo ya kuchukua mafuta, mambo ya kuchukua vitambaa, mambo ya kutumia chumvi, mambo ya kutafuna manyasi, na tunaiacha kweli ya Mungu. Kweli ya Mungu haihitaji visaidizi. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Biblia inasema utaijua kweli. Utaijuaje kweli? Kwa kuchimba kweli Agano la Kale, kweli Agano Jipya. Na hiyo kweli itakuweka huru. Sio mafuta, sio kitambaa, sio chumvi, sio maepo ya kina Mwamposa. Msidanganyike watu wa Mungu. Msidanganyike. Msidanganyike. Tupo nyakati mbaya, nyakati za kumalizia. Usidanganyike. Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Yesu anakaa ndani yako. Neno likikaa ndani yako, ukaliruhusu liwe nuru kwako kwenye maisha haya, hautapotea kanisa la Mungu. Hatutapotea wachungaji. Hatutapeleka mapooza kwa watu wa Mungu. Tutapeleka chakula kinachobadilisha maisha ya kiroho na ya kimwili ya watu wa Mungu. Chakula kipo. Haleluya. Yesu yupo, neno lipo. Kwa nini kiu inaondoka kwenye mioyo yetu? Tunafukuzana na mafanikio, mafanikio, mafanikio. Yapo tu. Ukikaa kwenye neno, mafanikio yapo tu. Hatujahangaika. Haleluya. Mpaka hapa tuliposema tumefanikiwa, lakini hatujayasumbukia hayo. Unapokaa kwenye njia ambayo Mungu amesema ukae, umeenda kwenye njia panda, umeangalia kushoto, umeangalia kulia, umeangalia mbele, umeangalia nyuma. Haleluya. Upo unaangalia wapi uelekee. Mpe nafasi Roho Mtakatifu azungumze na wewe, njia gani uiendee ya utumishi wako, njia gani uiendee ya huduma yako, njia gani ambayo Bwana anataka uiendee. Njia hiyo akikuongoza Mungu, Mungu ameiandaa, ina baraka zake, ina baraka zako, na si za kwako tu, na familia yako na mji wako. Utabadilisha mambo ukiwa kwenye njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke kungoja kama upo kwenye njia ya Mungu. Kama takataka hazikai kwenye mwili wako, uchafu haukai kwenye, kama unamtaka Mungu aliye mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Mungu anaamuru mwenyewe kwa wakati wake. Nimemsikia Shedraki jana. Mimi huwa nakaa na watu hata kama wanaongea mambo yao wanatega sikio moja, nasikia mtu, sikio jingine namsikiliza Mungu. Tuko kwenye gari, Shedraki anashuhudia, nilikuwa Nairobi. Niko Nairobi nikaibiwa kila kitu. Gari niliyopanda, mzigo wangu, begi langu ambalo lilikuwa na nguo zote zikapotea. Hazikuonekana. Lakini nikiwa kule namtumikia Mungu, nimemaliza huduma. Haleluya. Walipojua kwamba sina nguo, nimepoteza nguo zangu. Anasema kwa wiki nzima alivaa nguo tatu. Lakini mkutano unaisha tu, mtu anakuja anamletea suti, mtu anakuja anamletea shati, mtu anakuja anamletea kiatu, mtu anakuja anamletea pesa. Kwa nini anakuja hayo? Kwa kuwa yupo kwenye njia. Lile tatizo la kupotelewa mzigo halikumtoa kwenye njia, halikumtoa kwenye njia. Ndivyo Mungu anatutaka. Haleluya.
Unapokuwa kwenye matatizo usitoke kwenye njia, bakia kwenye njia ya Bwana, kuna baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo yasikutoe kwenda kwa Mpanji, yasikutoe kwenda kwa Mwamposa, yasikutoe kwenda kwa TB Joshua, yasikutoe matatizo ya kubakiza kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna watu wapumbavu, nasema wapumbavu, wanatoka Dar es Salaam, wanatoka Mbeya, kila Jumapili wanaenda wanasafiri kwenda Nigeria kufanya ibada ya Jumapili. Hakuna manabii hapa Tanzania wa kweli tena, sio hao wa kunyoshonyeshwa mafuta. Mamilioni ya pesa mtu anatumia eti naenda kwa TB Joshua. Nakwambia kwa sababu mmoja wapo amefunguka kwenye mikono hii, amepona kwenye mikono hii, amegharamia kwenda kwa TB Joshua mara kadhaa, shida iko pale pale. Na wengine wengi waliokwenda huko saa hizi ukiangalia akili zao kama zimeweuka, kama machizi, mazuzu, mazombi zombi fulani hivi.
Ndio.
Sababu kweli ya Mungu haimharibu mtu. Naongea katika roho. Kweli ya Mungu, kama unaenda kwenye huduma na hiyo huduma inakufanya uchanganyikiwe, inakufanya uharibike, usimwone baraka za Mungu za kiroho na za kimwili, hapo kuna Yesu feki. Ameongelea mtumishi wa Mungu. Yesu wa kweli anakutengeneza roho, anakubadilisha mwili. Mungu atusaidie sana. Upo kwenye njia panda, uko kwenye njia panda, bakia hapo, muulize Mungu, njia gani niiendee? Mwokozi asifiwe. Pigie Mungu makofi. You have 10 minutes.
There is an interesting verse in Proverbs 22:28.
Kuna mstari wa kipekee sana wa kuvutia kwenye Mithali sura 22 mstari wa 28. Usiondoe alama ya mpaka wa zamani uliowekwa na baba zako. Usiondoe alama ya mpaka wa zamani uliowekwa na baba zako.
Do not move the old landmark or the beacons, whatever, that your fathers have placed. They have established them. They have placed them in a specific spot.
Usiondoe zile alama walizoweka mababa kwenye ardhi, kwenye mipaka, usiondoe.
We can read this verse
Tuanza kusoma mstari huu
and say, oh, it's talking about property. If you get a lot there, they put a beacon on the corners, right? And you could, like, you want to cheat, and when no one's looking, you dig the beacon up and you steal the land from your neighbors. You can move it. And we can say this verse is saying don't do that.
na kuna ili andiko linazungumzia eneo la ardhi, labda ni baba aliweka alama ya jiwe kwamba huu ni mpaka, alafu wewe unajifanya kana kwamba watu hawakuoni, unaenda kwenye lile jiwe na unalitoa, unalihamisha kama unaiba.
But I believe it's not just physical. We shouldn't do those things, but this is spiritual.
Na huu mstari unazungumzia kwa namna tu ya kimwili, lakini una maana kubwa ya kiroho.
Spiritually, what is an old landmark?
Kwa namna ya kiroho, ni nini maana ya alama ama mpaka wa eneo?
Christians, or the church, from long ago, it has been established that they need to be a people of prayer.
Tangu zamani Wakristo walitengenezwa ama waliandaliwa wawe watu wa maombi.
I'm just giving a simple example here.
Na kupatia mfano rahisi hapa.
So you have a minister come, maybe his first time minister to you.
Labda umemwalika mhubiri na ni mgeni kuja kuhudumu kwenye huduma yako, kanisa lako, na akaanza kunena
And he starts speaking. And he says, brothers and sisters, church,
na anasema, wandugu na wadada, kanisa,
it is not important that we pray. That's old-fashioned.
hakuna muhimu wa kuomba, hayo ni mambo ya zamani kuomba, haya sio muhimu tena.
Yeah, it's not important anymore. We need to declare that we will receive blessing. Forget prayer.
Tunatakiwa tu tutamke tu kwamba tutapokea baraka, achana na maombi.
He's removing an old landmark, and you chase him from that pulpit.
Anaondoa alama ya zamani iliyowekwa na mababa, na mhubiri namna hiyo, fukuza, mtoe madhabahuni.
Unaelewe?
Unaelewe? Haleluya, haleluya.
Do not remove the old landmark, that which God himself and the fathers, the apostles, and the church has been.
Hayo mababa waliweka, mitume waliweka, Yesu mwenyewe aliweka, usiondoe. Haleluya.
Do we welcome new things?
Je, tunakaribisha mambo mapya?
Well,
Ndiyo, vema,
not if they're false prophet, this, that, the other. No, that's rubbish.
lakini sio manabii na mitume wa uongo, takataka hao.
But if it's from God, we say, Holy Spirit, we want the new thing you're doing today.
Lakini kama inatoka kwa Mungu, tunataka mambo mapya, tunataka hapa leo.
Hallelujah.
Haleluya!
But we do not remove the old landmark.
Lakini hatuondoe zile alama za zamani. Haleluya! Mambo mapya yaje yanayotoka mbinguni, sio yanayotutenganisha na mambo ya mababa ya zamani, mipaka ya mababa ya zamani. Haleluya!
One last thing.
Jambo la mwisho,
Restoration of the backsliders to fruitfulness.
kuwarejesha waliorudi nyuma kuwa na wazaa matunda ama wanaotoa matunda.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
Restoration of the backsliders to fruitfulness.
Kurejesha waliorudi nyuma wawe wanaozaa matunda.
Joel chapter 2, verse 25.
Yoeli sura ya 2 mstari wa 25. Yoeli sura ya 2 mstari wa 25. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The things that we've lost in the past that have been destroyed, he says, I can bring them back. I can restore them unto you.
Mambo yale ambayo yalipotea zamani, anasema atayarudisha. Haleluya.
I know a man from my church.
Ninamfahamu mtu mmoja ndani ya kanisa letu, jina lake anaitwa Tom.
His name is Tom. Many years ago,
Miaka mingi iliyopita
he was sent out to Lesotho,
alitumwa kwenda Lesotho,
and he was there to help missionaries.
na alikuwa pale kusaidia wamishonari.
So his job was not, like preaching the gospel, but it was physical. He was in construction, so he was helping to build a road, build Bible school buildings.
Kazi yake haikuwa kuhubiri Injili, ilikuwa ni kufanya marekebisho ya makazi ya wamishonari, kujenga majengo ya shule ya Biblia,
And he was there for, I don't know, a couple of years.
na alikuwa pale kwa miaka kadhaa.
He came back,
Akarudi.
and I don't know what happened,
Sikujua nini kilitokea kwa huyu mtu Tom,
but he stopped going to church.
akaacha kwenda kanisani,
He became a drunkard.
akawa mlevi.
Tom was gone.
Tom akawa amepotea.
One day, my pastor goes to the bank,
Siku moja mchungaji wangu alikuwa akienda benki,
and there's Tom,
akakutana na Tom,
drunk Tom.
Tom mlevi.
And Felt the Holy Spirit.
Na mchungaji wangu akasikia ndani na Roho Mtakatifu,
Tom,
Tom,
I believe that if you come back to God,
ninaamini kama utamrudia Mungu,
not only will your salvation be restored,
sio tu wokovu wako kurejeshwa,
but that call, the ministry call, is still there for you, Tom, if you will get things right in your life.
ule wito wako, huduma yako iko ndani yako, Mungu atairejesha.
And he left the bank.
Na akatoka pale benki,
And I don't know how long the time was,
na sijajua kwa muda gani ulipita.
but I want to tell you
Nataka nikwambie sasa mwisho wa habari hii.
the end of the story. Today, Tom has been back in Lesotho for a number of years.
Leo hii Tom amerudi tena Lesotho kwa miaka kadhaa sasa.
Tom never got married.
Tom alikuwa hajawahi kuoa,
I think he was in his 50s.
alikuwa na karibia miaka 50 hivi.
And when he's in Lesotho,
Na alipokuwa Lesotho Tom,
God brought a woman. They got married. He's got a wife now.
Mungu akampatia mke, wakaoana.
God allowed Tom to marry a doctor.
Mungu akamruhusu Tom, akampa neema Tom ya kumuoa daktari.
Tom is teaching the Word of God in seminars.
Sasa Tom anafundisha neno la Mungu na semina.
He is an example of Joel 2:25.
Yeye Tom ni mfano wa Yoeli sura ya 2 mstari wa 25.
The caterpillar, the grasshopper, those things have come. They'd eaten the things away. He turned from God, but he has been restored.
Au nzige na palale na madumadu yaliyotafuna, yaliyoharibu miaka, ye Mungu aliweza kurejesha yote kwa Tom.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
So I need to end with my time now.
Nataka nimalizie muda wangu sasa.
So we look forward to the new things of God. I believe God has new things for Itale today, this week.
Ninaamini na tunatarajia mambo mapya kutoka kwa Mungu hata hapa Itale juma hili lote kwenye mkutano na semina.
And we want to flow with those new things.
Nataka tutembee tutilike nayo mambo mapya hapa Itale.
And yet we want to have the old landmarks.
Lakini pia lazima tubakie na zile alama za kale.
I mentioned prayer.
Nimetaja maombi.
We could say baptism of the Holy Spirit.
Naweza nikasema pia ujazo wa Roho Mtakatifu.
God wants to do special things here with you today.
Mungu anataka afanye mambo mapya hapa leo.
Oh, open your heart to what God wants to do, how he wants to meet you.
Fungua moyo wako. Yale Mungu anataka kuyafanya, anatakaje kukutana na wewe.
And say, Lord, I will stay established in the old things,
Namwambie Bwana, nataka nisimame imara tu kwenye mambo ya kale,
and I at the same time say yes to the new thing.
lakini pia niwe hapa hata kwa ajili ya mambo mapya anayoleta Bwana.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. God bless you.
Simama pale ulipo sasa. Shandaraka baba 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 baba. Potea miaka iliyopotea, miaka ya machungu, Roho Mtakatifu anayafanya hayo. Roho wa Mungu anayafanya hayo, anarejesha vyote vilivyochukuliwa na adui, anarejesha kwenye maisha yako, anarejesha kwenye familia yako, anarejesha kwenye mji wetu huu wa Itale, anarejesha kwenye milima ya Undari, anarejesha hata huko Marira, anarejesha yale yote ambayo adui aliharibu. Mungu anarejesha. Mungu anarejesha. Anarejesha. Na hautakufa kabla hujaona mema ya Mungu. Haleluya. Shataka baba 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 baba. Haleluya. Hatutakufa kabla hatujaona uamsho mpya ambao Mungu anauleta huku Ileje, huku Marira. Haleluya. Bwana asifiwe. Tutafurahia matunda ya hii mikutano, matunda ya hizi semina. Tutafurahia maana Mungu anatuleta pamoja kama kanisa, sio dini. Hatupo kwa ajili ya dini. Naongea mbele ya Askofu Mkuu Mwaikambo. Haleluya. Sio dini iliyotukusanya hapa, ni Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Haleluya. Na hata jana nilikuwa namwambia Msuto, sema Msuto, Kama sio msuto wa Josta. Nilikuwa nawaambia, sema ndugu zangu, kama Mungu akatusaidia tukakaa kama pale mwanzo tulipokuwa tunafanya. Unajua nimeanza kutumika nao ndugu tukiwa kwenye kanisa la Last Church. Na Wapentekoste wenzangu walikuwa wananishangaa. Wapentekoste wenzangu. Sasa wewe Mwanyambo, wewe ni Pentekoste kweli wewe? Unaenda kwenye Last Church. Unaenda kwenye jeshi la wokovu. Si unaenda si Moravian. Sema mimi ni Mpentekoste. Amen. Nimebatizwa kwa maji na Roho Mtakatifu na nimebeba moto wa Yesu Kristo. Mahali popote Mungu anafungua mlango, ninaingia naipeleka kweli. Sipeleki dini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka leo tunaongea mahali hapa, mzee wangu Mwaikambo anasema, Dickson, nakumbuka tulipokualika kule ushirika. Wakati wapo kwenye Last Church, tumeenda ushirika, tumefanya mkutano na semina. Mungu akaleta uamsho mkubwa ndani ya kanisa. Haleluya. Haleluya. Wakafanya maamuzi. Maamuzi waliyofanya wakanieleza, sikuambia muje Maranatha. Sasa Mungu anakusudi na ninyi, tutatumika pamoja. Amen. Ninapopata kibali tufanye kazi ya Mungu. Haleluya. Na imebeba moto. Haleluya. Bado kuna watu wanatiatia mashaka mashaka, wache watie mashaka. Kama watapata neema kwenye mashaka yao kufika mbinguni, tutakutana nao mbinguni. Watakushangaa, watasema he, na wewe upo huko wa Pentekoste sasa, na wewe upo huko. Nimenunuliwa na damu ya Yesu. Amen. Sio dini. Bwana Yesu asifiwe. Chapa kazi ya Mungu. Uamsho mkubwa tayari Bwana ameuanzisha. Bwana asifiwe. Hatuzuiliki na wachawi na mizimu na maroho ya wahenga. Sina amagwa. Hayatuzuili. Bwana asifiwe. Inua mkono wako juu. Sema, Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa kweli yako. Kweli yako ni kweli. Na nguvu zako ni kweli. Neno lako ni kweli. Ninaomba Mungu kwa muda ambao umeniweka hapa kupitia watumishi wako, niitambue kweli, niipokee kweli, niamini kweli, na hii kweli iniweke huru mimi na nyumba yangu, mimi na familia yangu, mimi na ukoo wangu, mimi na mji wangu ninakotoka, katika jina la Yesu. Ninakataa, ninakataa roho yoyote inayopingana na kweli kwenye maisha yangu, kwenye mji wangu. Roho ya dini ninaikataa, roho ya udhehebu, Farisayo na Masadukayo inayopingana na kweli, na kweli na mapokeo ya Mungu Yesu, ninaikataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nisaidie, nisaidie niibebe kweli na niwe baraka kwenye mji wangu, niwe baraka hapa Itale, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen tena amen. Pigie Mungu wako makofi. Haleluya. Karibu Yosta.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya makutano. Basi bila.